Gigy Money yupo Muscat, Oman, ambako amekwenda kufanya show pamoja na mambo mengine ya kumwingizia mshiko. Lakini akiwa huko ameweza kusababisha timbwili kubwa sana baada ya kumshambulia mshindi wa shindano la Big Brother Naija, Mercy Eke, pamoja na ex wake Ike Onyema. Nigeria huyu Ike alikuwa na uhusiano na Gigy Money. Wow, walikuwa na uhusiano huo. Sasa Mercy ambaye ndo mshindi wa Big Brother Naija mwaka jana na Ike Onyema walikuwa na uhusiano kuanzia ndani ya nyumba hiyo. Na kwa mujibu wa Gigy Money anasema kwamba wakati shindano hilo likiendelea, Ike alikuwa akimtaja akisema, akibrag kwamba ana mpenzi wake anaitwa Gigy na vitu kama hivyo. Lakini uhusiano huo ukaanzishwa sasa kati ya Mercy Eke aliyeshinda shindano hilo mwaka jana pamoja na Ike Onyema. Hawa ni mastaa kweli kweli sasa hivi nchini Nigeria. Sasa siku ya jana Gigy Money akaanza kuwaponda, akaanza kumponda Mercy pamoja na Ike Onyema ambao hawa wana uhusiano bado, japo mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Disemba ilisemekana kama vile uhusiano wao unaelekea kufa au umekwisha kufa. Sasa kuna bifu hilo limezuka kati ya Mercy pamoja na Gigy Money. Gigy Money ameposti video katika Insta story, alikuwa live na akawa anamponda kweli kweli Mercy kwa maneno mazito mno, akianza kumuelezea vile vile Ike kwamba ana picha zake ambazo zinamuonesha akiwa amelala huku mdomo ukiwa wazi. Anamuelezea kama ni kama babysitter, yeye ni boss na kwamba siku zote amekuwa akiwatunza wanaume, na anasema kwamba yeye hawezi kuwa maarufu kwa sababu ya uwehu wake. Akamtaja akasema tena what's her name, akimaanisha Mercy. Sasa she's not even Lamborghini, sio hata Lamborghini. Amemtukana kikweli, amemtukana sana, na akasema kwamba Mercy alishinda shindano hilo la Big Brother kutokana na uwehu wake. Unaona hapa akasema I don't depend on Big Brother, I don't wanna be on Big Brother. Yeye kwamba hana mpango wa kushiriki Big Brother Africa. Lakini vile vile akaeleza kuhusiana na kwamba kama Mercy akimwongelea vibaya basi atamdunda pindi ambapo akikutana. Unaona, akieleza vile vile Mercy isn't pretty, she looks like a gym trainer. Unaona kwamba sio mzuri, anaonekana kama vile mwalimu wa gym. Amemponda vile vile akisema kwamba her booty doesn't even shake, everything is too strong, kwamba hata makalio yake hatikisiki, kila kitu kimekaza. Unaona, kwa hiyo hii ni beef kubwa sana, lakini limeongezeka zaidi baada ya Gigy Money kuwa na urafiki na Tacha. Tacha alikuwa ni mshiriki anayependwa pia katika Big Brother ambaye alitolewa, alikuwa disqualified, lakini alipotoka Tacha pia amekuwa na mashabiki wengi mno. Unaona, sasa Tasha na Mercy sio marafiki na kama wana beef fulani na timu zao ni kama zinagombana kila siku. Sasa alichokifanya Gigy Money ni kusema kwamba mshindi wa BBN, yani Big Brother Nigeria, kwake yeye ni Tacha, sio Mercy. Hii post Tacha akawa ameirepost. Sasa hiki kikamkera Ike ambaye akaamua kumunfollow Gigy Money pamoja na Tasha kwa pamoja, kwa sababu wanaona kama vile wameungana kumponda Mercy. Sasa hii ndio video ambayo Gigy Money ameiweka na inayosambaa kweli kweli mtandaoni, akimponda Mercy pamoja na Ike.
Men, I mean, who that? What her name? Like, what do you call her? She's not even a Lamborghini. She's a IST Vitz. She's a Vitz. 'Cause a bitch who have mind, common sense, she won't send people to talk shit about somebody else. Come by yourself, bitch. Talk to me. You are crazy. You win because you are crazy, right? I don't depend on Biggie Brother. I don't want to be on Biggie Brother. I have my Biggie, Biggie, Biggie. People of him. He won't do anything because I know him. Sleep, he sleep, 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 sleep. Huh. By the way, Tacha can need Ike, you know? If me, I leave him without telling him I don't want you, and he go to Big Brother and say, hey, my girlfriend, I used to have Gigy Money. Yo, he used to talk about me when he's in the house. I didn't even know he's there. Some people come to interview me like, hey, somebody talk about you in Big Brother, la, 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 la.
Hii imekuwa story kubwa sana Nigeria pamoja na Ghana, na sasa hivi Gigy Money ana mashabiki wengi sana Nigeria na Ghana kutokana na huo uhusiano aliokuwa nao na Ike ambao umekuja kufahamika zaidi baada ya kuwa wametoka Big Brother.
Na jinsi ambavyo sasa hivi ameanza kuwa na beef na Mercy na ana urafiki na Tacha, basi kuna uwezekano mkubwa sana jina la Gigy Money likaendelea kuwa kubwa zaidi huko Nigeria, kwa sababu hii story imeandikwa katika blogs nyingi sana kubwa za nchini Nigeria. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.